Karibuni sana Empire Lokoma, na hapa tupo timu nzima ya majaji wa siku ya leo tukiwa na kiongozi wa bodi ya filamu. Nitakuwa mwongeaji lakini nitakuwa mwongeaji wa mwisho, ila kuna watu nitaomba waanze kuongea kwanza.
Naitwa Ndumbago Misayo, ni director, ni mwigizaji na pia ni mwandishi wa script. Karibuni sana Empire Lukoma. Ni production house mpya, tunafanya audition kwa ajili ya kutafuta vipaji vipya na waandishi wapya. Kama mnavyoona industry yetu kila siku inapoitwa leo inazidi kukua, wasanii wanaongezeka, kwa hiyo tunahitaji kizazi kingine kipya. Sisi age yetu inaenda, kwa hiyo tunahitaji kuzaa watoto wapya watakapofanya vitu vizuri. Ili kitu kionekane kimekua, lazima kuwa kuna vitu vipya. Na tunapofanya audition tunatafuta vitu vya uhakika ili kazi tutakapoanza kuzifanya ziwe kazi za uhakika, sio kazi za kubahatisha tu. Karibuni sana, mtegemee mambo mazuri kutoka Empire Lukoma. Karibuni sana.
Naitwa Blandina Chagula, almaarufu naitwa Johari. Awali yote napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia mpaka tumekuwa wazima mpaka tumefika siku ya leo hii. Na pia naweza kushukuru sana kwa nyinyi waandishi kuweza kufika mahali hapa, kwa sababu bila nyinyi sio mimi. Kwa hiyo ni watu ambao tunategemeana. Waandishi wa habari nimeweza kuwaita leo hapa kwa ajili ya kueleza machache ambayo ninayo. Cha kwanza, siku ya leo tarehe 23 mwezi wa 9 tumeweza kufanya kitu ambacho tulikuwa tumekipanga kwa muda mrefu kutoka Empire Lokoma. Empire Lokoma ni kampuni ambayo inajishughulisha na mambo ya upigaji picha, utengenezaji wa filamu, uzalishaji wa vipindi mbalimbali, pia ina TV online na kila kitu. Kwa hiyo ukisema Empire Lokoma ina maana ina kila kitu. Na siku hii ya leo kama tarehe 23 mwezi wa 9 ni kama uzinduzi wa Empire Lokoma, na pia si kuzindua tu kwa sababu ya kuongea na waandishi wa habari. Kwa hiyo tumeamua kufanya pia na kuzindua wasanii wapya ambao watakuwa ni wasanii wetu permanent. Kwamba tunapofanya audition yetu tunahitaji wasanii ambao wawe ni wasanii wetu. Kwa hiyo kwa siku ya leo tumetafuta wasanii wetu, na ndio maana kwa siku ya leo hii tumeamua kuwajulisha nyinyi waandishi kama moja ya familia yetu, ili kusudi tuweze kwenda safari yetu tunapoanza mpaka mwisho tunapokuja kuishia. Kwa sababu hatuwezi kufanya lolote bila nyinyi, tunahitaji sana support yenu. Na tunafanya audition hii kwanza kwa sababu moja. Kwanza tunahitaji kufanya kazi kimataifa zaidi. Tunahitaji kupanua tasnia yetu iwe kubwa zaidi. Tunahitaji kupata vipaji vipya zaidi, na pia tunahitaji kupata hata waandishi wa story na script wengi zaidi, ili kusudi tuweze kupanua mawazo mengi na story zetu zisiwe ni zile zile kwa kila siku. Waandishi wa habari, nyinyi ni watu muhimu sana katika tasnia yetu. Na ndio maana bila kuongea na nyinyi na kuwajulisha nyinyi maendeleo yetu tunachofanya na nini tunachofanya, siwezi kusema kwamba nitaenda sana mpaka nifike safari yangu mpaka mwisho. Kwa hiyo ni lazima kila hatua nitakayokuwa naifanya nitakuwa nawajulisha nyie na kuweza kuambia. Katika hii Empire Lokoma tuna malengo kwa wasanii. Si kwamba nataka vipaji vipya ila vipaji vya zamani sitotumia, hapana. Hii imekuja kwa sababu kuna wasanii wengi sana wanalalamika kwamba sisi wasanii ambao tulishatangulia tunajichukua sisi kama sisi, hatuchukui mtu mwingine, au hatutaki wasanii ambao vipaji vinaanza. Kwa hiyo kwa sisi imekuwa ni tofauti zaidi, ndio maana tunahitaji sana wasanii ambao ni wapya zaidi. Katika kampuni ya Empire Lokoma pia na kazi zake zinazofanya imekuja kitofauti kidogo. Kampuni hii ipo ina slogan yake ambayo inasema ni kazi mbele, vingine vitakuja baadaye. Maana ya kazi mbele ni kwamba hapa msanii au mtu yoyote anaofanya kazi yoyote, kwa sababu kuna na media pia, haruhusiwi kuonekana kwamba yeye ni nani na wewe ni mtu wa aina gani. Lakini tunachofanya sisi tunampa kipaumbele mtu yoyote ambayo kazi yake ameichukulia manani na anafanya kwa kazi mbele zaidi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo tunavifanya sisi na utendaji wetu wa kazi. Na lengo la kuita wasanii hapa kufanya interview, lengo letu kubwa ni kwamba tunahitaji tumjenge msanii, kwa sababu kuna wasanii wengi wamejengeka, lakini msanii hajitumii kama yeye ni biashara, Hajifanyi kwamba ile sanaa ni kazi yake. Mimi naomba niwaambie waandishi wa habari, mimi sina kazi nyingine ninayofanya zaidi ya sanaa, na nimeishi maisha yangu ndani ya miaka 20 kwa ajili ya sanaa, na nafanya sanaa. Na unaweza ukasema Johari, kuna muda mrefu hatujakuona kwenye TV au kuna muda unakaaga unatulia, lakini hata ukiniona nimetulia nakuwa siko nje ya sanaa, nakuwa niko nyuma ya kamera. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba maisha yangu mpaka kufika hapa, kitu cha kwanza nitakachokiheshimu, ninachokithamini ni sanaa yangu na kazi yangu ya sanaa. Kwa hiyo sisi kama Empire Lokoma tunahitaji kuwajenga wasanii wetu ili waje wawe biashara na waweze kufanya kazi kibiashara ili waone faida ya sanaa. Kingine ambacho hatuhitaji msanii asioneshe kazi, aoneshe matukio ya ajabu ili kusudi aweze kwenda mbele kuliko kufanya kazi. Tunahitaji wasanii tutakaowachukua, tutawajenga vizuri ili kusudi waoneshe kazi zao. Kazi imtambulishe mtu, hayo matukio mengine yatakuwa ya ziada kwa sababu yeye ni binadamu, hatuwezi kuepukika. Kingine ambacho tutafanya hapa Empire Lokoma ni kwamba kumfundisha msanii jinsi ya kuweza. Sanaa ina changamoto nyingi jamani, sana. Yaani sanaa ina changamoto nyingi sana. Katika sanaa mpaka uone msanii amesimama, amepitia changamoto nyingi. Ndio watu wengine wanakuambia ukiona nani mzee ameruka mishale mingi. Kwa hiyo sanaa ina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo ili kuweza kuzivuka zile changamoto, huwezi kumwambia kila utakayeanza naye safari kwamba mtaenda safari moja, lakini tutajitahidi at least kwa kiasi fulani tuweze kuwaongoza kidogo, hata kama hawajafikia ile level tunaoitaka sisi ya kujiepusha na hizo changamoto, basi hata wazikwepe kwa kiasi kimoja au kingine. Kingine zaidi ya yote ninachoweza kuambia waandishi wa habari ni kwamba sisi kama sisi, hii kampuni ya Empire Lokoma inajishughulisha na mambo ya photoshoot kama nilivyokuambia, ina mambo ya media na inazalisha filamu na kufanya kazi zote zinazohusiana na production na vitu vingine. Na lengo letu kubwa tunataka twende kimataifa zaidi. Tunaanza kazi kidogo kidogo, lakini tunahitaji kwenda juu zaidi na kufanya vitu tofauti. Na ambacho ni kigeni zaidi kueleza ni kwamba ni kampuni ambayo iko share labda na Tanzania na nchi ya jirani, za nchi zetu zingine. Kwa hiyo ina maana ikisema tunataka tufanye kitu kimataifa zaidi, nilishaongea mara nyingi na waandishi nikamwambia nataka kutoka kimataifa zaidi, lakini sidhani kama mliweza kuelewa sana kwa mwanzoni kwa sababu nilikuwa sijawaelezea kwa kirefu kwamba nitatokaje. Lakini naweza nikasema kwamba Empire Lokoma ni kampuni ambayo iko share kutoka nje ya nchi na hapa Tanzania. Na naweza nikasema kwamba tunaposema tutafika kimataifa zaidi, tutafika kwa sababu safari tunaoendea ndio hiyo. Sina mengi ya kuongea zaidi, napenda niwashukuru sana waandishi kwa kuweza kufika hapa Empire Lokoma na kuweza kuwa na sisi, na nawategemea sana katika safari yangu hii. Na hapa ni mwanzo nimeanza, naombeni mnishike mkono. Siwezi kusema nimeanza leo kwa sababu nilishaanza na mnajua nilianza. Pia naweza nikasema sasa niko hapa rasmi. Empire Lokoma ndio niko hapa, hapa ndio kampuni yangu ilipo. Karibuni sana.